Poleni kwa tukio la moto wa leo. Basi kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Michael Maganga, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kigoma. Tumepokea wito wa moto katika soko letu la mjini hapa Kigoma. Moto huo umetokea majira ya mchana katika eneo letu la biashara. Lakini pia moto huo umetokea maalum kabisa katika eneo letu la biashara. Moto huo unatupa fundisho ya kwamba kila wakati tuwe tayari kuweza kupambana ama kuzuia ama kujiokoa katika maeneo yetu ya biashara. Kwa hiyo moto huo ni moto wa kutengenezwa ili mwananchi aweze kupata elimu ya kuweza kujiokoa mahali popote alipo, hasa katika maeneo ya mkusanyiko kama huu. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Kigoma, leo limetokea jambo hili katika soko hili, lakini pia pengine linaweza likatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu katika maeneo mengine na kuchukua tahadhari zaidi katika maeneo yetu ya sehemu zetu za kazi ama katika maeneo yetu tunayoyaishi. Tuchukue tahadhari muda wowote. Moto ni ajali kama ajali zingine. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa mkoa wa Kigoma. Zoezi hili lilikuwa ni elimu kwetu sisi, lakini pia utayari wa kuweza kujiokoa kwenye familia zetu, lakini pia kujiokoa katika maeneo yetu ya kazini. Lakini katika tukio hili pia wametokea majeruhi watatu, wa kiume wawili na wa kike ni mmoja. Taarifa zao za matibabu tutaenda kuzipata pale wanapopata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Maweni. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwashukuru kwa mwitikio huu, lakini pia niwashukuru kwa kuweza kuchukua tahadhari katika maeneo haya. Tuendelee pia kuwa na tahadhari siku zote, muda wote, ili tuweze kuokoa maisha na mali za kwetu sisi. Tupate tahadhari kuliko kupata majanga. Niwaombe pia tuendelee kupeana elimu sisi kwa sisi, lakini pia ambao hawajafika hapa tuweze kuwafikishia taarifa hizi.
Na viongozi wamefanya vizuri kuja kusaidia hili. Mungu awasaidie sana. Ina maana mpaka dakika kila mwananchi ameona walichokifanya ni sahihi kuja kusaidia. Kwa hiyo wananchi wote wameona tu walichokifanya, wamesaidia kwa zoezi lililotokea. Kinachotakiwa kufanyika ni kama hivi vitu vya zimamoto vinakuwa karibu kuja kusaidia tatizo hili.